Nakuomba uondoke. Usiniambie mambo ya kukusamehe, toka. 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 Chukua mizigo yako. Ondoka. Wewe ni mwanamke gani ambaye unashindwa kunielewa? Eh? Mwanamke gani ambaye wewe unifahamu kile ambacho ninachotaka mimi? Tafadhali nakuomba.
Mume wangu, tafadhali nisamehe.
Siti. Usitake nje nikufanyie kitu hapa alafu watu wote hapa mtaani wanione mimi mbaya. Tafadhali nakuomba, chukua mizigo yako, ondoka, nenda kwenu. Utajua wewe mwenyewe unafikaje huko kwenu.
Mume wangu, najua nimekukosea, lakini tambua mimi unanifukuza hapa, nitaenda wapi sasa? Na unajua fika mimi sina pa kwenda.
Kumbuka wapi nilipokutoa na nini ambacho nachonilipa sasa hivi hapa. Siti, nimekwambia ondoka, toka, toka. Ondoka. Toka. Toka, toka bana. Ondoka. Na nisikukute hapa nje. Naingia ndani nikirudi nisikukute hapa. Sijui umenifahamu? Nisikukute hapa. Wewe mbona unashindwa?
Penzi la mtego linavutia kama maua porini, lakini ndani yake kuna miiba inayochoma moyo taratibu. Penzi la mtego linaanza kwa ahadi tamu, lakini mwisho wake ni machozi na majuto yasiyo na mwisho. Barabara zikawa ndefu na ngumu, mvua za maisha zikamnyeshea. Hakukuwa na mlango wa kugonga wala bega la kulilia. Akatokea mmoja wa huruma, akanyoosha mkono wa msaada, akampa tumaini la kuanza.
Habari dada,
Ndani ya giza. Mapenzi yakachanua taratibu kama ua baada ya masika.
miogo bei gani?
Mioyo ikaanza kuamini tena kwamba majeraha yanaweza kupona. Penzi la mtego linavutia kama maua porini, lakini ndani yake kuna miiba inayochoma moyo taratibu. Penzi la mtego linaanza kwa ahadi tamu, lakini mwisho wake ni machozi na majuto yasiyo na mwisho. Lakini tabia ikarudi tena kama upepo usiozuilika. Ahadi zikabaki kuwa maneno na uaminifu ukabaki historia. Moyo uliopenda kwa dhati ukabeba maumivu kimya, wakati usaliti ukitawala na kuacha kovu lisilofutika. Leo usiku na hadithi yake, kila nyota inashuhudia kwamba anayepanda mbegu ya hila huvuna machozi ya maisha.
Sasa Ruby, mi bwana nimekushtukiza hapa na mgeni wangu huyu kidogo na changamoto moja mbili tatu. Mimi kama unavyojua mazingira ya kwangu, kwa siwezi kumpeleka. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako. Nilikuwa nahitaji tumpatie hifadhi huyu kwa muda.
Kwanza mgeni karibu. Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Kingine Bwana Bakari, hapa kwangu hifadhi ilikuwepo. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kwangu katokea jana mpangaji. Na kaniambia leo anakuja kulipa pesa anahamia. Na kama unavyonijua mimi kwa pesa, yani ni kama pete ina kidole. Sasa unavyoniambia nimpe hifadhi, alafu pale nikiangalia kuna pesa. Wewe unanisaidiaje au unanishauri vipi hapo?
Unajua mimi nakujua kwa pesa, unifahamu eh? Lakini mimi ni mwenzio, tumetoka mbali, tumefanya mengi, unifahamu. Na kama unavyojua mazingira ya nyumbani siwezi kumtoa. Sasa kuhusu fedha si tatizo. Wewe unataka kuja kulipa pesa, wewe mzuia asije. Mimi nitalipa hiyo pesa, ni lazima tumpatie hifadhi. Umenifahamu eh? Mimi nitalipa hiyo pesa, lakini awepo.
Sawa, sijali. Yani hapo kwenye pesa ushanikosha. Yaani hapo ushanimaliza kabisa. Sijali. Yaani hapa mgeni wako hata ukitaka mwaka nitakaa naye. Lakini
Pengine atakuwepo hapa, tamwachia pesa kidogo, lakini atapokuwa anahitaji kitu chochote basi usisite kumpatia.
pesa
Mimi nitakapokuja mimi naye tutamalizana.
na hapo ushamaliza. Yaani hapo kila ushamaliza. Mgeni karibu.
Kwa hiyo bwana, hapa nisije ndio umefika, atakuwepo, mimi naye tutawasiliana, sawa?
Karibu mgeni wangu.
Hali yangu ewe wangu, waridi unavonukia, misili ya baridi, mtini niponukia.
Mume wangu,
Natulia,
mume wangu, mume wangu,
natulia kwa hili, harufu hupandisha hisia ya huba lako.
leo na nini lakini? Maana nakuta mara tatu uniitikie. Unawaza nini mume wangu? Au ndo yale yale tu? Kwani huwezi kunivumilia mume wangu?
Hamna kitu, nimerudi nimechoka tu. Basi naomba uniache nipumzike.
Tuachane nayo. Mume wangu, siku hizi umebadilika. Nyumbani ukai, ukiondoka asubuhi unarudi usiku. Yaani huna hata muda wa kukaa na mimi mkeo ukaongea na mimi. Utaishi maisha gani?
Nimekwambia nimechoka, nahitaji kupumzika. Usitaki maneno mengi, sawa?
Hali yangu ewe wangu, waridi unavonukia, misili ya baridi, mtini niponukia. Natulia kwa hili, harufu hupandisha hisia ya huba lako gizani. Natulia kwa hili penzi la
Ruby Wine, niambie.
Sawa, karibu.
Poa, mambo vipi?
Poa.
Naona upo kwenye harakati.
Ah, nipo hapa naosha vyombo. Unajua tena mwanamke mazingira.
Okay. Ah, muhimu.
Karibu.
Haya, vipi mtu wangu yumo?
Jamaa yako yumo ndani kalala. Tangu asubuhi ni kulala kulala na yeye.
Ndio, najua kidogo bado hajachangamka, lakini si unampa company.
Kampani ipo, si unajua tena kwangu hapa. Yaani hapa kashafika.
Basi poa, acha
Kikubwa unanielewa mwenyewe.
basi poa, acha nimuone kidogo vipi?
Haya poa.
Yeah.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Pole kwa kukuacha peke yako hapa. Sasa leo nimekuja kidogo kwenye mizunguko yangu, nikaona nipite hapa nikuulize kuhusu swala lile la kwenda kwa mumeo, kujaribu kuongea naye kama anaweza akakusamehe au vipi. Sijui umefikia wapi je?
Ila swala la kurudi kwa mume wangu kwenda kumuomba msamaha, unajua vizuri alivyo, ataenda kuniua bure.
Kwa umeamua kusamehe moja kwa moja. Sawa, sio mbaya. Sasa ulikuwa na mpango gani labda? Haya, basi hamna shida. Mimi nafikiri maamuzi ni yako. Ukisema unaondoka pia si mbaya, na ukisema utabaki basi vile vile si mbaya. Mimi naweza kukusaidia hata kamtaji kadogo, ili uweze kufanya shughuli zako, ujipatie pesa mbili tatu, upatie pesa za matumizi, na nitakupeleka maeneo ya maduka hapo utakapohitaji chochote, kwa sababu maeneo haya yote kidogo maarufu kutokana na harakati zangu za kibiashara, basi vile usipate shida. Kwa maamuzi ni yako, sawa? Kwa nafikiri nitakuja baadaye au jioni.
Ah, tafadhali naomba usiondoke. Unajua wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Kwa nilikuwa nakuomba baki na mimi siku hii ya leo. Naomba likubali ombi langu.
Sawa.
Mbona unanitazama sana hivyo?
Lazima nikutizame, maana sio kwa surprise ambayo umenipa.
Ah, usijali, ni kawaida tu. Alafu hicho ni kitu kidogo tu, yaani utapata zaidi na zaidi ya hapo.
Kwa hiyo unasema kitu kidogo, kwangu ni kikubwa sana, maana sikutarajia kukutana na kitu cha aina hii, hasa katika kipindi kama hichi ambacho kuna changamoto nyingi ambazo napitia. Kwangu mimi leo nimesikia furaha sana kwa jinsi ulivyonifurahisha. Basi nitakuandalia bonge moja la zawadi special kwa ajili yako tena.
Ah, nafurahi kusikia hivyo.
Asante. Yaani hapa jinsi ulivyonikosha nipo tayari kwa chochote. Yaani natamani hata nikuoe, ili mradi tu unihakikishie kwamba utakuwa wangu peke yangu.
Hali yangu ewe wangu,
Ni kweli hujakosea. Kila kitu unachokihitaji basi utakipata kwangu.
Nakupenda.
Sili ya baridi mtini niponukia, natulia kwa hili harufu
Bega dranka wewe.
Naamka, si unajua tena jana ile
Ah, lazima upitukiwe kwa maana kwa mtoto yule.
nimeingia bwana akaniomba baki usiondoke na nini. Kwa nami nikaona tabu kumwacha mpweke, basi nikalala. Lakini bwana nilichokikuta tofauti na nilichokuwa nakitarajia. Hatari.
Tatizo bosi wangu ushazoea wazee, yule mtoto mbichi atakuua yule.
Ah, hamna. Hamna, si unajua tena. Vitu kama vile na nini nakuwa fresh tu. Lakini unamwonaje labda?
Mimi mtoto nimemwona yuko fresh, lakini shida moja, anaonekana ana mawazo sana, na kama unavyowajua wanawake, yani kama una nia kweli na unamtaka, basi kuwa naye, yani kuwa naye karibu, mliwaze yale mawazo ya mtoto, kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Yani kila wakati akikaa anawaza, unakuta anawaza, namwambia usiwe hivyo.
Mawazo muhimu kutokana na mazingira ambayo nimemkuta naye. Lakini ndio maana najitahidi kuwa karibu naye, kujaribu kumpa kila anachokitaka ili kumtoa katika ile hali. Hivyo basi naona kwamba ukikaa naye basi jaribu kuwa naye karibu kila muda.
Kwangu mimi bosi wangu usijali kuhusu hilo. Yaani mimi ninapokukubali beka dranka mwenyewe. Yaani mimi hapa ndo ushafika, usijali. Yaani hapo isha.
Basi poa.
Jazi ya upendo ni yake, bahari anahoza yake, kasi yangu mimi, safari ishawadia.
Jazi ya upendo ni yake, bahari anahoza yake,
Habari vipi? Safi, mambo vipi? Poa. Naona upo. Kama kawaida. Sasa bwana, na mgeni wangu huyu anaitwa Siti. Yupo anaishi hapo kwa Ruby pale. Ruby si unafahamu? Sasa kama unavyojua mimi harakati zangu naweza nikaja naondoka, sikai sana huku kwa ajili ya mishe zangu. Sasa kuanzia leo huyu ninachotaka mimi nitakapokuwa sipo, maanake atapokuja hapa dukani, atapohitaji mahitaji yoyote naomba umpatie. Alafu wewe uta note katika buku, mimi nikija namaliza tu. Au vipi? Basi sawa. Ndio hivyo Siti. Wewe chochote utakuja hapa utapata, tu hana shida tu huyo.
Mapenzi siyo sura, ni moyo kupenda. Katika hili mimi nimesalenda, walikuja wenye chura na wakaenda, ila kwako moyo umejenga. Tang'ang'ana nawe milele, tuishi wote, nitazikana na wewe milele, tuwe wote, uwe wangu niwe wako.
Habari.
Safi.
Sikio, sikio alisikii mabaya yake. Mimi oh, mimi oh, nimempenda na madhaifu yake. I love you, I love you, I need you, I need you mama. I love you, yeah, I need you, I love you. I love you. Nitunzie siri zangu nami nitunze za kwako. Kwenye uvungu wa moyo wangu kuna jina lako, na vipesa vya wazungu usivitolee macho. Riziki mafungu tulizike na tulicho nacho. Sikio.
Una mwanamke tena mshalala, unaweza ukaniambia usiti ni nani?
Hivyo alikwambia upekue simu yangu wewe nani? Na tangu lini tumeanza hii tabia ya kupekuliana simu?
Mimi si mke wako.
Nani kakupa mamlaka?
Mimi si mke wako, lakini
Nani kakupa mamlaka kupekua simu yangu?
nimeamua tu mwenyewe.
Nisikilize. Huyu ni mwanamke. Na huyu ni mwanamke ambaye mimi ananiridhisha na ananifikisha ninapopataka mimi. Kama ulikuwa hujui. Wewe umo ndani huna lolote. Umenifahamu? Mtu wenyewe mbovu, nikikugusa tu te umelala. Hamna lolote la maana lalofanyika. Sasa unataka nini?
Sawa, najua mimi sikuridhishi tangu unioe, sijai hata kukuzalia, lakini hupaswi kunifanyia hayo unaonifanyia. Kumbuka mimi ni mwanamke, naumia. Jaribu kuniheshimisha hata kidogo tu, nipe heshima yangu basi.
Hata kama huwezi kupekua simu yangu, tangu lini tabia imeanza? Nimekuambia vitu vyangu, simu yangu sitaki. Sawa? Mimi nakula na shiba. Mimi ni mwanamume rijali ambaye nimekamilika. Haiwezekani raundi moja tu pumzi juu. Mimi nitaishije hivi? Lazima nitafute mtu ambaye najua atanirizi. Ndio huyu sasa.
Kumbuka mimi sikupenda kuwa hivi, yote ni mipango ya Mungu. Naumia, mi ni binadamu kama binadamu wengine. Kumbuka, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Nisikia? Wewe kaa ndani, mimi nitafanya ambalo mimi nalifanya. Tena iwe mwanzo na mwisho kukuta simu zangu ukaanza kupekua pekua.
Harika nimeniweka pabaya, maneno ya uchungu, moyo najisi vibaya, changamoto so shida, labda ulinisi vibaya.
Ah, nipo hapa naona umeamka.
Ah, fanyaje yani kuna abiria hapo kanipigia simu sasa hivi nimfuate hapo mara moja. Ndo namfuata hapa. Ila sema mama mjengo, acha masiara. Jana bwanangu hapa wakati nataka kwenda kuoga, nimemwona sungura mmoja akatoka humo ndani chooni, yani da kanchanganya kweli kweli, naona nijua mie kumba kumba tena siachi kitu.
Nisikilize. Hiyo kodi yako isinitishie. Yule mwanamke unayemuona humu ndani ni zaidi ya hiyo kodi yako. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, tafadhali, kaa mbali na yule mwanamke.
Hapo ndo napofeli wewe mama mjengo, kwa sababu wewe angalia kodi yako, kodi unapata hupati, kodi si unapata mama mjengo?
Mimi ndo nishakwambia kama huwezi utajuana na mimi. Mimi si ndo mwenye nyumba yako? Utamalizana na mimi.
Mama mjengo kwa hapo utaniacha, siwezi kumwacha sungura kama yule mie wewe.
Nitengeze sauni ya huzuni ya kuachwa, biti tupunya za Kiarabu, Kituruki yenye utulivu.
Hichi ni chumba changu, unakujaje bila ruhusa yangu?
Ongea sana tu. Ya basi mama tu na hebu angalia thamani ya uzuri wako ulionao. Eti na shida iko wapi? Hmm? Unajua mimi nimekuelewa bwana.
Niache. Kwa hiyo mwenye nyumba yenu ndo anakuwa anakuruhusuni hivyo kuingia kwenye vyumba vya watu?
Unakuwaga hivi yani, wapo lipo mtu mkubwa sio mtoto eh? Yaani uzuri ulionao ni sasa na wardi lalochanua yani asubuhi. Shaona vitu kama hivyo waga akili inaruka yani hata mamangu mzazi namsahau yani kama kanisa. Hmm? Eh?
Niache.
Shida nini bwana, wache nini bwana na wewe mtu? Hmm? Mwenzo nimekuelewa bwana eh? Angalia mzigo, utafikiri umebeba behind the scene. Hmm? Lakini
Misili ya baridi mtini niponukia, natulia kwa hili harufu hupandisha hisia ya huba lako kizani. Natulia kwa hili penzi la asili, asili yake Tanga
Oya bro. Samahani sana, nimeshachoka hapa. Yaani naomba kukuuliza. Kuna sister fulani hivi.
Bila samani, huyo mtu yukoje?
Ni mpana mpana hivi lakini. Ni mpana mpana alafu kidogo sio mrefu, ni mfupi kidogo. Yaani kanielekeza nije maeneo hapa.
Brother, unanipa mtihani sana. Manake wanawake wapo wengi. Kwa hiyo na hata mtaani kwetu hapa kuna watu wengi sana wanakodi kodi. Kwa namba yake ya simu una?
Ya, namba ya simu nahisi ninayo.
Sasa brother, sasa hivi communication ni kila kitu bro. Unaweza ukampigia simu mtu ukampata kwa haraka zaidi. Ukisema unamtafuta hivyo, huwezi kumpata. Bro, mpigie simu. Naamini kwamba wewe mtu utampata. Amini hilo.
Brother, poa. Halo. Unajua mimi nishafika hapa lakini sipajui sasa na umenielekeza hapa. Nipo mitaa hii hii ulionielekeza mimi. Umenambia nyumba gani lakini sielewi. Namba ya nyumba? Namba nyumba ipo 23. Ina maana hapa ndo kwa mumeo? Basi nitakutafuta muda mwingine. Hapa utakuja kunifanyia matatizo. Nitakusubiri nyumba tatu hasa. Kwa sababu hapo umenileta sehemu sitakuwa sio hii. Sawa, nimekuelewa basi. Okay, sawa.
Na mtu yenyewe huwa anakuja muda wote.
Pia mimi ndo maana nikakwambia hapa tuondoke, kwa sababu mimi nishakuelewa, afu na show yako mimi nimeielewa. Huyo jamaa achana naye.
Hilo ni wazo zuri kwa vile huwa unanifurahisha, maana mimi kwako wewe huwa sijiwezi kabisa.
Ama siara.
Yaani unajua nini? Huwa na enjoy sana nikiwa na wewe. Tofauti hata na Kijaeli.
Wacha wewe.
Yaani huwa niko naye basi tu ili mradi ile.
Ila ndio hivyo jamaa akija utaniambia tu, hajaja utaniambia.
Lengo lako hasa kubwa ni nini?
Okay, kwanza nishukuru bro kwa kunikaribisha, lakini pia nikutake radhi juu ya hichi ambacho nataka kukizungumza, maana pengine naweza nikawa naingilia mambo yako. Nimekuja hapa bila shaka unamfahamu Siti.
Aha, ana nini?
Kuna siku nyuma niliwahi kupita hapa nikakuta unazozana na Siti na ukimtimua. Sasa nikajua kuna kitu kilitokezea mpaka ukafikia maamuzi yale, na ndio maana nimekuja hapa unisaidie chochote kitu. Kitu gani kilitokea baina yako wewe na Siti?
Hivi brother, hivi Siti ni mtu wako, amekuagiza, amekutuma ama vipi mpaka umekuja kumuulizia hapa?
Unajua siku ambayo ulimtimua Siti hapa, nilimkuta mitaani akizurura. Alionekana mtu ambaye amekosa mwelekeo wala hajui wapi pa kuelekea. Hivyo basi nikaamua kumsaidia.
Katika mwanamke ambaye niliyowahi kumpenda katika maisha yangu ni Siti kaka, mpaka nilijikuta kwamba Nimepewa pepo ingali nipo duniani. Nilimpenda kiasi ya kwamba sikujali wala kuwaza mwanamke mwingine yoyote hapa duniani, na nilikuwa namjali na mthamini na kumpangia malengo makubwa mno. Lakini nafikiri kile ambacho kilichonikuta mimi ndicho ambacho kimekukuta wewe sasa hivi. Kaka, Siti sio mtu mzuri hata kidogo. Siti hafai kwenye dunia hii. Sio mtu wa kukaa naye karibu, wala sio mtu wa kupanga naye maisha Siti. Unajua, nikwambie kitu kimoja, Siti sio mtu wa hapa. Kwenye kuzunguka kwangu kwa biashara, kutembea sehemu tofauti tofauti, nilikwenda mikoani Tanzania bara, lakini baada ya kufika kule, kuna mkoa fulani nilikaa kule, ndipo nikakutana na Siti, na ndipo hapo nilipoanza kumpenda na nikatamani sana kuwa naye karibu. Ndipo nikatoa maamuzi ya kuondoka naye kule kwa wazazi wake na kuja naye. Lakini mpaka nafika hapa, Siti alikuwa ni mtu mwema mtaratibu sana.
Penzi la mtego inavutia kama maua porini, lakini ndani yake kuna
Brother, karibuni.
Nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine.
Karibu.
Karibu kae.
Nikisema niimbe nitaimba kwa uchungu, nikisema niseme.
Brother, nakufahamu. Alafu siku zote huwa nakuambiaga kwa wewe ni kichwa. Yaani wewe una akili. Umetumia akili yako kubwa kabisa kumleta huyu bidada. Mimi nafikiri atatusaidia baadhi ya kazi zetu za ndani, kwa sababu hapa ndani kuna kazi zetu nyingi sana zinatushinda sisi wenyewe tu. Ama
Mimi nafikiri kwanza naomba nimpeleke mgeni, then baada ya hapo nitarudi tuje tuzungumze mimi na wewe. Siti, tuweze.
Kweli dunia imejaa mazuri, acha nikusifie we ni mzuri. Tumekutana, nimevutiwa na wewe, nimependa wewe uwe wangu. Kama utanipenda nitakupa tiketi, utembelee moyo wangu, ili uone vile jinsi unavodunda, yani moyo wangu kwako umesha saini. Naomba kubali uwe wangu, naomba kubali, naomba kubali uniitikie.
Aha. Niambie my brother.
brother, katika siku ambazo umefanya kitu cha maana tangia uzaliwe, leo umefanya kitu kikubwa, haujui tu, lakini katika maisha yako yote, katika hii nyumba, leo umefanya kitu kikubwa brother. Nisikilize mimi hapa.
Unajua unasema hayo maneno kwa sababu wewe ni mvivu, na nilikuwa nakwambia siku zote, yaani fikra zako zipo kwa ajili ya kuchukua wafanyakazi huko kuleta hapa ndani ili waweze kukusaidia wewe kazi za ndani, si ndio? Ha? Utakuwa lini mdogo wangu Alman? Mpaka lini utakuwa mvivu hivyo? Wewe ni mtu mzima, unapaswa kujitunza wewe mwenyewe.
Brother, nimejaribu kutuliza akili yangu ili nipate kukuelewa, lakini kwa ulioniambia hakuna kitu ambacho nilichokufahamu. Hivi hebu niambie maana yako kwanza, ni kitu gani ambacho unataka kuniambia? Nifafanulie brother.
Sasa naomba unisikilize. Yule sio mfanyakazi. Yule ni mke wangu ambaye tutaishi naye hapa. Tena ninachokuomba na kujua vizuri mdogo wangu. Sawa? Kwenye hii nyumba mimi ndio mwenye amri na sio wewe. Kwa hiyo chunga sana mdomo wako. Chunga sana mdomo wako. Sijui tumefahamiana hapo?
Brother, wewe ni mkubwa tu kwangu, lakini huenda nikawa nimekuzidi kimaarifa na akili, lakini sidhani na wala sifikirii kama chaguo ambalo umelichagua ni sahihi kwako, kwa sababu siwezi kukuchagulia mimi chaguo, lakini chaguo ulilolichagua sio sahihi.
Naona umekuwa mdogo wangu. Tena umekuwa sana. Umefikia sehemu ya kunifahamisha mimi jinsi ya kuishi, kunipangia mimi jinsi ya kuishi. Umesahau kwamba nimekuweka tu hapa, si ndio? Unajisaulisha.
Penzi la mtego inavutia kama maua porini, lakini ndani yake kuna miiba inayochoma moyo taratibu. Penzi la mtego linaanza kwa ahadi tamu, lakini mwisho wake ni machozi na majuto yasiyo na mwisho. Barabara zikawa ndefu na ngumu, mvua za maisha zikamnyeshea. Hakukuwa na mlango wa kugonga wala bega la kulilia. Akatokea mmoja wa huruma, akanyoosha mkono wa msaada, akampa tumaini la kuanza upya.
Sasa ndo nauona ule uzuri wa Siti mwenyewe. Siamini kabisa kama ndo Siti amesimama mbele yangu. Kujenga imani kwa Mungu, siku iliyoumbwa ni siku peke yako katika dunia hii. Sijui ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya mwanzo ndani ya wiki.
Kwa hiyo ina maana nimependeza?
Sana zaidi ya sana. Na imani umezipenda hata nguo ambazo nimekuletea. Tambua huu ni mwanzo. Nitakuletea zaidi ya hizo, zaidi na zaidi. Na wale wote ambao wenye roho mbaya kwa ajili yako, na imani watateseka zaidi. Kwa maana nawaona kabisa nyoyo zao zinawauma. Nakupenda sana kipenzi changu. Nakupenda sana Siti.
Kweli dunia imejaa mazuri, acha nikusifie, we ni mzuri. Tumekutana, nimevutiwa na wewe, nimependa wewe uwe wangu. Kama utanipenda nitakupa tiketi utembelee moyo wangu, ili uone vile jinsi unavodunda, yani moyo wangu kwako umesha saini. Naomba kubali uwe wangu, naomba kubali, naomba kubali uniitikie, yeah. Naomba kubali, naomba kubali uniitikie. Usipokubali utanipa mawazo, yani kila siku nitakuwazia wewe. Hivyo nadhani na nataka nitibu, wakati hili penzi nimekukabidhi wewe. Usipokubali utanipa mawazo, yani.
Yaani bila kusikiliza wewe, hebu niambie unataka nini hasa?
Alma. Hii tabia umeanza lini wewe? Hii tabia umeanza lini wewe?
Alman, naomba unirejeshee hela yangu tafadhali. Nimeweka milioni 20 kwenye showcase, umechukua, si ndio?
Hebu ngoja nakupigia kwanza.
Alman, usitaki nikufanye kitu kibaya. Unanifahamu vizuri, unanifahamu vizuri. Naomba unirejeshee hela yangu tafadhali.
Brother, hivi hiyo pesa yote mimi nachukua naipeleka wapi? Alafu katika hii nyumba nimeishi na wewe miaka mingi sana. Unaweka vitu vyako vya gharama na vyenye thamani, lakini sijawahi kuchukua. Iweje leo hii unadiriki kutoka ulikotoka unakuja kuniambia kuwa mimi nimechukua pesa yako? Brother, muda mwingine tumia akili. Ha? Yaani unapaswa
Nyamaza wewe, nyamaza Alman. Alman, ndio maana unanifanyia hivi kwa makusudi, si ndio? Kwa sababu huyu mwanamke haumpendi, hutaki aishi humu ndani. Hupendi kumuona Siti anaishi humu ndani, si ndio? Hutaki kumuona Siti anakaa humu ndani. Alman, tafadhali nakuomba unirejeshee hela yangu, nitakufanyia kitu mbaya. Unanijua vizuri Alman, unanijua vizuri Alman, nirejeshee hela yangu. Sawa, nimemaliza Alman, naomba hela yangu irudishe.
Sawa. Yaani kama pesa nimechukua mimi basi nitairudisha. Lakini kama pesa sijachukua mimi basi sijui itarudi vipi. Lakini kaa na mwanamke wako ongea naye. Ah, yaani brother, sasa hivi umefikia mbali sana kusema ukweli. Sawa? Yeah. Ni sawa. Ah, yaani mimi pesa yote nachukua naipeleka wapi? Milioni 20. Ah, ningehama kabisa hapa mimi. Maybe nipo kwake lakini sawa. Naona sasa ulichokipanda kinaenda kufanikiwa. Siti, hivi ni kwa nini unataka kunigombanisha mimi na kakaangu? Hivi unatumia akili kweli na unafanya wewe? Eti
Nisikilize nikwambie, yani ugomvi wako wewe na kakako mimi haunihusu kabisa. Sijui tumeelewana?
sawa, lakini kaa ukijua hautafanikiwa kamwe. Sasa nakuomba kitu kingine, hizo pesa zirudishe ulipozichukua tafadhali, sifike jioni, zirudishe ulipozichukua.
Nisikilize nikwambie, hizo pesa wewe achana nazo, ila ninachokitaka ni ombi langu tu na sio chengine.
Kuna muda ulinikosea msamaha nikaomba mimi, magoti kukupigia yote huku yaona kweli. Rabi atanilipia nitampata na miohala. Natulia kwa hili, harufu hupandisha hisia ya huba lako kizani. Natulia kwa hili penzi la asili, asili yake Tanga, upepo.
Alman, unataka kufanya nini?
Sijui nianzie wapi, lakini brother, mi sifikirii kama utaniamini kwa hicho ambacho ulichokikuta hapo. Mi sihusiki kabisa.
Wewe ni mdogo wangu, haukupaswa kabisa kunifanyia hichi ambacho ulichonifanyia. Sijafikiria kabisa kama ingetokea siku ungeweza kunifanyia hivi. Mimi nimekuchukua kwa upendo wote Alman, Unaishi nyumbani hapa, sijawahi kukudai lolote lile. Chochote kile ambacho ulichokuwa unahitaji Alman nakupatia. Eh? Hatimaye leo unanilipa. Haya ndo malipo yako, si ndio? Tembea na mke wangu mimi. Na hili nililijua tu. Nililijua kwa sababu huu ni wivu. Siku ya mwanzo tu alipokuja huyu mke wangu, ukaanza kutia maneno yako choko choko, ili mradi asiweze kukaa humu ndani. Haukutaka sisi tuishi naye humu ndani, kumbe ulikuwa tayari umesha pointi mwenyewe. Una pointi zako mwenyewe tayari umeshaziweka.
Sawa, ukweli utabaki kuwa ukweli tu, na siku zote mwenye ukweli ndo ambaye anafahamu ukweli. Sawa, mimi nimetoka zangu ndani kwa ajili ya kutoka kwenda katika mahangaiko yangu, lakini nafika shemegi ndo amenikabasa mimi pale,
Kushikilia nini Alman? Nini Alman kakushikilia nini? Listen. Hebu chukua kila kilichokuwa cha kwako humu ndani. Ondoka Alman. Sitaki kukuona Alman, ondoka.
naondoka kwa sababu ya nyumba yako, labda ndo ukaona siwezi kuondoka hapa au vipi? Ni sawa, lakini kaa ukijua huyo mwanamke ambaye unamtetea sasa hivi sio sahihi kwako brother, sio chaguo sahihi kabisa. Mimi naondoka, nitakalo kukuta kabisa usije ukanishirikisha.
Halo. Kwa nini mmefanya upuuzi kama huu? Hivi mnajua ni kiasi gani ambacho mimi napitia huku? Haiwezekani. Napitia magumu mengi kiasi ya kwamba mimi nafasi kukutumieni nyinyi pesa, mnaleta upuuzi wenu, si ndio? Sasa nisikilizeni nikwambieni. Hapa ninachokitaka mfanye vyovyote vile, pesa nataka zirudi huko. Sijui mnanielewa? Hivi mnajua ni magumu kiasi gani ambayo nayapitia huku? Kumbukeni kwamba ni milioni 20, eh? Nimefanya matukio mengi sana mpaka nimemsababisha mdogo wake amemfukuza kwenye hii nyumba, yote kwa sababu yenu. Alafu leo mnaniletea upuzi wenu tu, mnaniambia pesa zimepotea kirahisi. Haiwezekani, hii sio sawa kabisa. Hapa nilipo nataka kufanya tukio la mwisho ili niondoke katika hii nyumba, alafu nyinyi mnaletea mambo ya kipuzi. Yaani mnanichanganya. Mume wangu, kuna kitu chochote umesikia?
Ila pindi tu alipoanza kuuzoea huu mtaa ama huu mji, Siti alibadilika sana.
na akawa mtu mmoja ambaye asiyefaa kabisa kwenye hii dunia.
Kwanza nikupe pole sana juu ya yote ambayo yamejitokeza na juu ya uvumilivu ambao umevumilia mpaka hapa tulipofikia. Nadhani nimejifunza kitu kupitia hili. Hivyo basi mimi nitakuwa sina tena la kukaa wala si mkazi. Naomba unipe ruksa niende.
Sawa, ila mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa chochote kile ambacho kitakachoendelea, usisite kuja. Na mimi tutashirikiana kwa kila hali na mali. Jisikie kama upo nyumbani.
Sawa bosi wangu, mimi nishukuru sana.
Penzi la mtego linavutia kama maua porini, lakini ndani yake kuna miiba inayochoma moyo taratibu. Penzi la mtego linaanza kwa ahadi tamu, lakini mwisho wake ni machozi na majuto yasiyo na mwisho. Barabara zikawa ndefu na ngumu, mvua za maisha zikamnyeshea. Hakukuwa na